الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kukutana siku ya leo katika mwendelezo wa darasa letu la tafsiri ya Suratul Kahfi. Na kabla hatujaanza kuzungumza chochote, kama ada, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape afya, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, wenye dhiki makero mbalimbali Mwenyezi Mungu inshallah awaondolee makero yao, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Na sisi ambao tuko hai tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima, ukifika wakati wetu tuende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa yuko radhi na sisi. Ndugu zangu Waislamu, katika darsa iliyopita tulizungumza takriban kuanzia aya ya 4 na tukaenda, tulizungumza kuanzia aya takriban ya 4 na tukaenda mpaka aya ya 8. Hizi ndizo aya ambazo tulizunguka nazo katika darsa yetu ya mwisho iliyopita, na insha Allahu leo Mwenyezi Mungu akituafikia tutaanza aya ya 9 twende mpaka takriban aya ya 12 kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia katika darasa letu kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين لما لبثوا أمدا. صدق الله العظيم. Hizi ni aya nne. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika aya nne hizi kuzungumza yale machache ambayo Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, am hasibta, ama je wadhania wewe Muhammad, anna ashabal kahfi, kuwa watu wa pango, warraqimi na arraqim, kanu walikuwa, min ayatina, kutokamana na aya zetu, ajaban, ni ajabu. Idh awal fityatu, zama waliposhukia vijana, ila alkahfi, kushukia katika pango, faqalu, wakasema, rabbana, ewe Mola wetu, atina, tupe sisi, min ladunka, kutoka kwako, rahmatan, rahma, wa hayyi lana, na utuandalie sisi, min amrina, kutokamana na jambo letu, rashadan, uongofu. Am hasibta anna ashab alkahfi warraqim. Lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo kwamba ina kaida zake, yani ni lugha ambayo kwamba ina sheria, ni lugha ambayo ina taratibu. Na miongoni mwa taratibu za lugha ya Kiarabu ni kuwa kilma cha am, neno am au ibara ya am hutumika kukhiarisha kati ya vitu viwili ikiwa nyuma yake kumetangulia istifahami inayofidisha tasawur. Am ni ibara au ni harufu ambayo hutumika katika lugha ya Kiarabu kukhiarisha kati ya watu wawili ikiwa nyuma ya am imekuja istifahami ambayo istifahami yenyewe yafidhisha tasawur, na istifahami inayofidhisha tasawuri katika lugha ya Kiarabu ni kuuliza kupitia kwa hamza peke yake. Kwa mfano, kama mtu aseme Aliyun musafirun am Muhammadun, je, Ali ni mwenye kusafiri ama ni Muhammad? Am imekuja lakini nyuma yake kumetangulia istifham, nyuma yake kumetangulia aliyun, hamza inayofidhisha kuuliza, hamza ambayo yafidhisha tasawur, mbele yake kukaja am. Am kama ile katika lugha ya Kiarabu wanasema ni muttasila. Ikiwa haikutangulia hamza ya istifahami kama katika aya hii ilivyo, wanasema hiyo am iliyoko hapo ni munqati'a, maana yake imekatika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, am hasibta, ama je wewe Muhammad umedhania, anna ashabal kahfi, kwamba watu wa kahfi, warraqimi na arraqim, kanu walikuwa, min ayatina, kutokamana na aya zetu, ajaban, ni ajabu. Kabla sijaeleza ashabul kahfi ni kina nani, na kabla sijaeleza arraqim ni kina nani, nataka turejee nyuma kidogo katika masala haya. Kurejea nyuma, tulizungumza mwanzo mwanzo wa darasa sababu ya kuteremshwa Suratul Kahfi. Tukasema Makureishi wa Makka walipoona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewashinda kwa kila mbinu, na walipoona kwamba Mtume dawa yake yaendelea kudhihiri na kwamba Mtume kila siku yuwaelekea kufaulu, Makureishi walituma watu wawili, Walimtuma An-Nadhr ibn al-Harith na mtu mwingine waende Madina. Wakati ule Madina yaitwa Yathrib. Kule Madina waliwaambia, mkifika onaneni au kutaneni na wale Mayahudi, wale wanazuoni wa Kiyahudi waliosoma, muwaulize ni kitu gani kitakachotufahamisha kuwa Muhammad ni mkweli au ni mrongo. Hawa mabwana wakaenda kule Madina, na walipofika wale waliwaambia, ili mutambue kuwa Muhammad ni mkweli au ni mrongo, nendeni mkamuulize maswali matatu. Akiyajibu haya maswali matatu, Muhammad ni mtume, na asipoyajibu haya maswali matatu, Muhammad ni mrongo. Swali la kwanza, muulizeni kuhusu vijana ambao wameondoka makwao na kisa chao ni ajabu. Swali la pili, muulizeni kuhusu mtu ambaye ameitembea dunia nzima, mashariki na magharibi. Swali la tatu, muulizeni Muhammad kuhusiana na roho. Roho nini? Tulizungumza katika darasa ya nyuma kwamba wale mabwana waliyachukua yale maswali wakaja nayo Makka kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipomuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, aliwaambia nitawajibu, na Mtume hakusema insha Allah. Mtume aliwaambia nitawajibu lini? Nitawajibu kesho. Wale mabwana siku ya pili wakamfuata Mtume, tupe jibu letu. Mtume akawaambia nitawajibu kesho. Siku ile iliyofuatia wale wakamfuata Mtume, Mtume akawaambia nitawajibu kesho, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata yeye alikuwa hajui yale maswali aliyoulizwa. Mtume yeye mwenyewe alikuwa hana majibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwatarajia Jibrili ateremke ampe majibu, lakini Mtume hakusema insha Allah. Zikaenda mpaka zikamalizika siku 15. Baada ya siku 15 ndiyo Jibril alayhi salatu wassalam akateremka na Suratul Kahfi. Sasa hapa ndugu zangu, nataka tufahamu kitu kimoja, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuulizwa maswali haya matatu na Makureshi, hata yeye Mtume alikuwa na hamu ya kutaka kuwajua ni vijana gani walioitembea, vijana gani ambao kwamba wametoka kwa ajili ya kukimbia kwao wakati watu washirikisha, wakatoka wakaenda, na kisa chao ni cha ajabu. Mtume yeye mwenyewe alikuwa yuwatamani kujua ni vijana gani hawa na ni ajabu gani hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaizungumza katika Qur'ani, au ni ajabu gani hii ambayo Makureishi wameambiwa na Mayahudi waje wamuulize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mantiki hii ndugu zangu, au kwa maelezo haya, hii aya am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi min ayatina ajaba, ni kama kwamba, wallahu a'lam, wanavyosema mufassirin, ni kama kwamba Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani wafikiria kwamba kisa cha vijana ni ajabu daraja ya mwisho, hakuna ajabu nyingine? Ni kama ambayo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajabu ziko nyingi, ajabu si hawa vijana peke yake, bali kuna ajabu kubwa kubwa zaidi kuliko za hawa vijana ambao wametoka katembea katika ardhi. Baadhi ya mufassirina wamezitaja ajabu ambazo ni kubwa zaidi kuliko za hawa vijana. Miongoni mwa ajabu walizozitaja wamesema kuumbwa mbingu na ardhi ni kubwa zaidi kuliko hawa vijana yale yaliyowapata. Wengine wakasema ile ghaib ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alimfungulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko kisa cha hawa vijana ambao sallallahu yeye mwenyewe alikuwa na hamu ya kutaka kuwafahamu. Wengine wasema Israi na Mi'raji kwa Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko kisa cha hawa vijana, na nyinginezo ambayo kwamba wanazuoni ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wamezikadiria katika masala haya. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Hii ni aya ya mpa habari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ziko ajabu nyingine kubwa kubwa zaidi kuliko ajabu ya hawa ashabul kahfi. Ingawa kisa cha ashabul kahfi pia nacho kina maajabu yake, lakini yako mambo ambayo ni maajabu zaidi kuliko kisa hichi cha ashabu al-kahfi. Hapa Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili. Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili. Ametaja al-kahfi na ametaja ar-raqim. Am hasibta anna ashab al-kahfi war-raqim. Je, ashabul kahfi na ar-raqimi ni watu sampuli moja au ashabul kahfi ni wengineo na ar-raqimi ni wengineo? Baadhi ya mufassirina wameenda wakisema ya kuwa ashabul kahfi na ar-raqimi ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja namna gani? Ashabul kahfi ni wale vijana waliokuwa katika pango. Ar-raqim wako wanazuoni waliosema ya kuwa ar-raqim ni kitabu ambacho kimeandikwa historia za hawa vijana na kisa chao na majina yao na wakati waliotoka mjini na mpaka mambo yote yaliyowapitia wao, miaka waliolala na maajabu yaliyokuweko wakati vijana kama hawa wamelala. Hii ni kauli imo katika tafsiri kwamba Ar-Raqim ni kitabu kimeandikwa historia yao. Kuna wanaoona kwamba Ar-Raqim si kitabu, Ar-Raqim ni jiwe ambalo kwamba lilikuwa limeandikwa majina ya vijana hawa, na jiwe lenyewe lilikuwa katika lile pango ambalo kwamba hawa vijana waliingia ndani kujificha, ndani nje wana jiwe, kukaandikwa katika lile jiwe kisa na majina ya hawa vijana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatueleza ndani ya Al-Qur'anul Karim kuhusiana na masala yao. Kuna wanaona kwamba Ar-Raqim ni uwanja. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu katika maneno yake maarufu asema Qur'ani yote naijua, asema kullu al-Qur'ani a'lamuhu, Qur'ani yote mimi naijua isipokuwa vitu vinne. Asema vitu vinne katika Qur'ani sivijui. Kitu cha kwanza akasema ghislin. Katika Qur'ani kuna aya Mwenyezi Mungu asema chakula cha watu wa motoni ni ghislin. Ibn Abbas asema mpaka sasa mimi sijajua ghislin ni nini. Akasema neno la pili ni hanan, kama ilivyo katika suratu Maryam, wa hananan min ladunna. Asema neno hanan mimi nilijua tafsiri yake ni nini. Jambo la nne asema ni kilma cha awah, inna Ibrahima la awahun. Asema sijajua maana ya neno awah ni kitu gani. Kitu cha nne asema qim, sijajua arraqim maana yake ni kitu gani. Na tukimtaja Ibn Abbas twamtaja hibrul umma, twamtaja mwanachuoni wa umma huu ambaye ni mufassiri mkubwa wa Qur'ani. Amesema hivi vitu vinne yeye havijavijua tafsiri yake. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanazuoni, ndugu zangu, wamefungamanisha Ashabul Kahfi na Arraqimi kuwa ni kitu kimoja. Hawa wamesema Ashabul Kahfi ni vijana waliokuwa katika pango, na Arraqim imma ni kitabu kilichoandikwa majina yao na historia yao, au ni jiwe lililokuwa limeandikwa majina yao na historia yao. Ikiwa ni kitabu, wanasema kilikuwa kimehifadhiwa na mfalme katika store. Ikiwa jiwe, basi jiwe lenyewe lilikuwa katika pango. Hii ni kauli. Kuna wanaosema kwamba Ashabul Kahfi ni mbali na Arraqimi ni mbali. Kivipi? Kuna wanaosema kwamba Ashabul Kahfi ni hawa vijana tutakaowazungumza, lakini Arraqim ni vijana wengine ambao Mwenyezi Mungu hakutueleza historia yao ndani ya Qur'an. Kwa mantiki hii au maelezo haya, itakuwa aya yasomeka hivi tukikadiria kilugha. Hatuzungumzi kwamba ndivyo aya ilivyo, bali tukikadiria kilugha itakuwa ni sawa na kusema am hasibta anna ashabal kahfi wa ashabar raqimi, maana yake ni makundi mawili mbalimbali. Kisha Mwenyezi Mungu akatueleza ashabul kahfi, asitueleze wale ashabu arraqim. Sasa wale walioshika msimamo huu ya kwamba ashabul kahfi ni mbali na ashabu raqimi ni mbali, wale waliokwenda msimamo huu wametofautiana. Hao arraqimi ni kina nani? Ni kina nani arraqim? Kuna waliosema arraqim ni wale vijana watatu ambao twawasoma katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi maarufu Mtume Muhammad aliposema salawatullahi wasalamuhu alayhi kwamba vijana watatu walikuwa katika safari zao, wakaingia katika pango, pango likaziba, wakaambiana kwamba hatuwezi kuokoka, ni mpaka kila mmoja atawassal na amali yake mzuri ambayo kwamba yuwaifanya. Mmoja akatawassal na kuwafanyia wema wazazi wake, mmoja akatawassal na kuepuka maasia, mmoja akatawassal na uaminifu, na pango likafunguka wakatoka. Wako wanazuoni wanaosema hawa ndiyo Arraqim. Kuna waliosema kwamba Arraqim ni mji ambao uko sehemu za Roma, uko sehemu za Italia. Katika mji huu wanasema kuna vijana 21 ambao kisa chao hakina tofauti na kisa cha Ashabu Al-Kahfi. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya kwanza wamesema ni wale vijana watatu waliotawassal. Kauli ya pili wamesema ni mji uko Roma, na katika mji huo kuna pango, na hilo pango ndani kuna vijana 21 ambao walipatwa na kisa kama kilichowapata hawa Ashabu Al-Kahfi. Na wako waliokwenda kwenye kauli nyingine yenye kusema ni pango liko katika mji wa, liko Andalus, liko Spain, na waliosema ya kwamba liko sehemu nyingine, namna itakavyokuwa. Lakini hapa ndugu zangu, nataka tuondoke na kauli mbili. Je, Ashabul Kahfi na Arraqim ni wale wale au Ashabul Kahfi ni mbali na Arraqimi ni mbali? Tumesema kuna kauli mbili. Kuna kauli inayosema Ashabul Kahfi ni wale vijana tutakaowazungumza, Arraqim ni kitabu kilichoandikwa historia yao au ni jiwe lililoandikwa historia yao. Tumeieleza namna hii. Au wale wengine waliosema Ashabul Kahfi ni hawa tunaowasoma kwenye Qur'ani, na Arraqim maana yake Ashabur Raqim ni vijana wengine ambao Mwenyezi Mungu hakutueleza historia yao ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Wako wapi? Wametofautiana. Wengine wasema ni wale watatu waliotawassal na amali zao, wengine wasema ni mji ambao kwamba uko Roma, kuna vijana 21. Wengine wasema ni jabali ambalo kwamba liko Spain, ndani kuna vijana na wao imewapitikia hili ambalo limewapitikia, namna itakavyokuwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usidhanie wala usifikirie kwamba watu wa pango kisa chao ni ajabu moja peke yake. Sisi tuna ajabu nyingi, lakini miongoni mwa ajabu tulizonazo ni ajabu za hawa vijana wa pango ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam historia yao, tarikhi yao na mambo waliokumbana nayo katika pango na zile karama. Zile karama, kuna watu hupinga karama, usema hakuna karama, lakini zile karama ambazo Mwenyezi Mungu alizijalia kwa hawa vijana zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutueleza katika aya zitakazokuja mbeleni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya pili akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, idh awal fityatu ila al-kahfi, wakati waliposhukia vijana au wakati walipokwenda vijana ila al-kahfi, kwenda katika pango. Faqalu, wakasema, rabbana, ewe Mola wetu, atina, tupe sisi, min ladunka, kutoka kwako, rahmatan, rehma, wa hayyi lana, na utuandalie sisi, min amrina, kutokamana na jambo letu, rashadan, uongofu. Haya ndiyo maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatueleza kuhusiana na hawa vijana. Yasemekana, ndugu zangu Waislamu, kulikuwa na vijana ambao katika nchi waliokuwa wakiishi, mfalme wa nchi ile, baadhi ya mufassirina wamesema alikuwa akiitwa Duqianus. Mfalme wa nchi ile aliwaamrisha watu waabudu masanamu, wakayaabudu masanamu yale, kisha baadaye akageuka akadai kuwa yeye ni Mungu na akalazimisha watu wamwabudu. Kuna vijana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ilmu, akawapa basira. Vijana hao wakakataa kumwabudu mfalme, wakatishwa. Walipotishwa wakatoka wakaenda katika pango. Ufupi wa maelezo ya wanazuoni kwa namna hii. Ufupi, nikisema ufupi maana yake kuna kauli nyingi ukisoma, lakini kwa ufupi ni vijana walioukimbia mji wao kwa sababu ya kulazimishwa kukiabudu kitu ambacho wao hawajakinai kwamba kitu kile chastahiki kuabudiwa. Ikiwa ni kuabudu masanamu, ikiwa ni kumwabudu mfalme, hawajakinai kwamba mfalme yafaa kuabudiwa, wao hawajakinai kwamba masanamu yafaa kuabudiwa. Vijana hawa wakaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akawatisha, akawapa siku kadhaa, akawaambia nimewapa siku kadhaa, muende mkafikirie mutamwabudu Mungu huyu au mutamwabudu Mungu mwingine. Hawa vijana walipotoka wakaamua wautoke mji, wakimbie mji, na katika kukimbia mji kama ule, Mwenyezi Mungu akawapa yale ambayo tutazungumza katika aya za mbeleni. Kuna kauli katika tafsiri ukiangalia, wamesema kwamba hawa vijana walipambana na mmoja katika wale wanafunzi wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Isa alayhi salatu wassalam alikuwa na wanafunzi wale ambao ni maarufu, Qur'ani imewaita hawariyuna, hawariyun, Idh awhaytu ila alhawariyin. Hawariyin ni wale wanafunzi safi wa Nabii Isa alayhi salam. Kwa hivyo wako wanazuoni wanaosema ya kwamba hawa vijana walipambana na mmoja katika wanafunzi safi wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, na yule mwanafunzi alikuwa ameingia pale mjini akawa yuwafanya kazi, ameandikwa kazi. Katika kufanya kazi akaonekana kuwa tabia yake ni nzuri, akapendwa. Wale vijana walipokuwa wakija pale katika biashara kununua kile ambacho kwamba kilikuwa kikiendelea, wakapambana na huyu bwana, na katika kupambana naye huyu bwana akawa yuwazungumzia kuhusu tauhidi, awazungumzia kuhusu Mungu mmoja, awazungumzia kuhusu namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, mpaka wakaathirika. Na katika taathir walioipata wakaamua kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Vijana hawa walipokimbia mji, wakati walipotoka mji walikuwa hawajui waende wapi. Yule mkubwa wao ndiye aliyewaambia, mimi kuna pango ambalo nalijua, babangu alikuwa akienda akiwaweka mbuzi katika hilo pango, nataka tuende katika hilo pango tukajifiche. Katika kujificha ndani ya hilo pango tuone Mwenyezi Mungu atatufungulia kwa njia gani. Wakati waelekea katika pango, walipita kwa mtunga mbuzi, ambaye huyu kiongozi alikuwa yuwajuana na huyu mtunga mbuzi. Huyu mtunga mbuzi akawapa maziwa, akawakirimu, kisha akawauliza mwenda wapi? Hawa mabwana wakamueleza twenda mahali fulani. Huyu bwana akasema mimi pia nitawafuata. Wakati yowafuata alikuwa na mbwa. Yule mbwa na yeye akaufuata ule msafara, na yeye akawa ni mbwa mtukufu, ni mbwa ambaye kwamba amepata daraja kwa sababu ya kufuatana na watu ambao kwamba ni wazuri. Sasa hapa ndugu zangu, kuna masala ni muhimu tuyazungumze. Hawa vijana waliukimbia mji kwa sababu ya dini yao, ni ile tunayoita alfiraru biddin, yani wameukimbia mji kwa sababu ya kuitetea dini yao, wameukimbia mji kwa sababu wapate nafasi ya kumwabudu Mola wao Jalla Jalaluhu. Je, ndugu zangu Waislamu, Uislamu watuambia vipi kuhusu mtu ambaye yuwaishi mahali hapati nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu? Je, ni akae pale mahali au ni atoke aende mahali pengine ambapo atapata nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu? Uislamu watuambia nini kuhusiana na mtu ambaye ameketi mahali amezuiliwa kufanya ibada? Je, siku ya Kiyama yatosha hii kuwa ni hujja itakayomtetea mbele ya Mwenyezi Mungu, siku atakayomwambia Mwenyezi Mungu kuwa mimi nimeshindwa kufanya ibada kwa sababu nimeishi katika nchi ambayo watu hawaruhusiwi kufanya ibada? La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim katika Suratul Nisa kwamba kuna watu siku ya Kiyama wataadhibiwa kwa kuwa wameketi katika ardhi ambayo kwamba ni ya kikafiri, wamezuiliwa kufanya ibada na walikuwa na uwezo wa kugura na hawakugura kwenda mahali ambapo watapata nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya hii ndugu zangu yatufundisha kwamba mtu lazima akimbie aitetee dini yake. Na ukiangalia historia ya mitume alayhimussalam, ukiangalia historia ya mitume utawakuta mitume walikuwa wakikimbia miji kwa sababu ya kutetea dini zao. Mathalan, Nabii Ibrahim aliukimbia mji.
Ukiwasoma kina Nabii Luti walikimbia miji, ukimsoma Nabii Musa alikimbia mji, ukimsoma Nabii Nuhu aliutoka mji. Alhasil, ukisoma historia za mitume utaona walikuwa wakiishi sehemu, wakijaribu kuwaongoza watu, wakifanya ibada. Inaposhindikana walikuwa mitume kama wale wakitoka, wakigura, wakienda sehemu nyingine ili wapate nafasi ya kufanya ibada. Na ndio ukimsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utamuona hata Mtume Muhammad aliondoka Makka akaelekea Madina. Mtume hakuondoka Makka kwa sababu wapenda sana. Mtume aliondoka Makka kwa sababu apate nafasi kule anakokwenda ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, katika masala haya, nukta ya kwanza, yoyote katika Waislamu atakayeishi mahali hapati nafasi ya kumwabudu Mola, yamlazimu agure aende mahali ambapo ataipata hiyo nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna masala ya al-i'tizal. Masala ya i'tizal, mahali umeketi umeona watu ni waharibifu, watu ni wachafu, watu ni makafiri, pamoja na kwamba hujazuiliwa kufanya ibada, lakini umeketi mahali umeona watu ni wachafu. Je, watu wale ni sawa uwakimbie au uishi nao katika hali yao ile ile ambayo kwamba wako katika kutomwabudu Mwenyezi Mungu? Kuna akwali katika vitabu vya wanazuoni. Miongoni mwa akwali ni kwamba waweza ukajitenga na watu wale, ukaenda katika majabali, ukaishi huko katika majabali, kwa sababu hutaki kuishi na watu wa maasiya. Na hili limethubutu katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa hadithi ni ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, yati ala nnasi zamanun la yaslamu lidhi dinin dinuhu illa man farra bidinihi min shahiqin ila shahiqin. Mtume asema kutafika kipindi yule ambaye dini yake itasalimika ni yule ambaye amekimbia akenda akaishi katika majabali. Huyo peke yake ndiye mtu ambaye dini yake itasalimika. Bila ya kufanya hivyo mtu dini yake haitosalimika. Katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume asema kutafika zama, Mtume asema itakuwa ni halali mtu kuishi bila mke, na itakuwa ni halali mtu kujitenga akaishi sehemu za mbali. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa kaifa tahillu al'uzubatu wa anta ta'muruna bitazwij? Itakuwaje ifike kipindi mtu ni bora aishi bila mke, wakati wewe Mtume watuamrisha sisi tuoe na tuishi na wake zetu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, idha kana dhalika kana fasadu rajuli ala yaday abawayhi, fa in lam yakun lahu abawani kana halakuhu ala yaday zawjatihi, fa in lam takun lahu zawja kana halakuhu ala yaday waladihi, fa in lam yakun lahu waladun kana halakuhu ala yaday alqurbati waljiran. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema kutafika kipindi mtu kuangamia kwake ataangamizwa na babake na mamake, au ataangamizwa na mke wake, au ataangamizwa na watoto wake, au ataangamizwa na jamaa zake, au ataangamizwa na majirani zake. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, walimwambia kaifa dhalika ya Rasulullah, Vipi mtu ataangamizwa na hawa jamaa zake? Vipi mtu ataangamizwa na wazazi wake? Vipi mtu ataangamizwa na mke wake na watoto wake? Mtume Muhammad akasema, yuayirunahu bidhiqi almaishati wa yukallifunahu ma la yutiqu fa inda dhalika yuridu nafsahu almawarida allati yahliku fiha. Mtume asema watakuwa wakimwaibisha kwamba wewe ni maskini, maisha yako hayana maana yoyote, wewe ni mtu huna kipato, mpaka yule bwana atakwenda atakopa, atakwenda ataiba, atakwenda atanyang'anya, kwa sababu tu nyumbani aonekane kuwa na yeye anacho, na katika kuyafanya mambo kama yale ndiyo yeye yuwaelekea kuangamia. Wanazuoni wengine wasema mtu kujitenga si lazima aende kwenye majabali. Wengine wasema kujitenga hata ukiketi nyumbani kwako pia yatosha kuwa umejitenga. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, amsik alayka lisanaka waliyasaka baituka wabaki ala khati'atika. Mtume Muhammad yasema, zuia ulimi wako, keti nyumbani kwako, lia kwa sababu ya madhambi yako. Ala kulli hal, ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha katika aya hii kwamba mwanadamu anapobanwa akawa hapati nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni bora autoke mji aende sehemu ambayo atapata nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana hawa ambao leo tuwazungumza, ndugu zangu, walipoingia katika pango, kuna dua waliiomba kumuomba Mwenyezi Mungu. Walisema, Rabbana atina min ladunka rahma, ewe Mola tupe rehma itokayo kwako wewe, wahayyi lana min amrina rashada, na utuandalie uongofu katika hili jambo ambalo sisi tumeingia nalo. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, wakati hauko na sisi, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache ambayo tumeyazungumza. Kwanza Mwenyezi Mungu ayajalie yawe ni yenye kumnufaisha mwenye kuzungumza na yawe ni yenye kuwanufaisha wasikilizaji. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.